Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari kubwa, habari ya moto ambayo siku leo imeweza kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii bana, ni baada tu ya Hamisa Mobetto kuzungumzia kuhusiana na Zuchu kuachana na Diamond Platnumz. Hamisa ni moja ya wanawake ambao wanamjua sana Diamond, lakini tunaweza kusema Hamisa Mobetto ni moja kati ya wanawake ambao au mwanamke ambaye alipitia changamoto kubwa sana baada tu ya kuzaa na Diamond Platnumz. Ukiangalia katika ujauzito wake wote Diamond alikubali sawa, umepata ujauzito lakini ukipata mtoto lazima tupime DNA. Alikuwa amwamini Hamisa Mobetto, na baada ya Hamisa kujifungua mtoto wa kiume bana, tuliweza kushuhudia Diamond alipima DNA na yule mtoto, lakini Diamond bado akabishana na majibu ya DNA. Kwa hiyo Hamisa Mobetto ni moja kati ya mwanamke ambaye anaelewa zaidi maumivu ya Zuchu, anamuelewa Zuchu kitu gani ambacho anakipitia kwa sasa hivi. Tunaweza kusema Hamisa nafasi ya Zuchu anaielewa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu yeye alishawahi kuipitia tena kwa mwanaume huyo huyo ambaye Zuchu kwa sasa hivi anateseka naye. Sasa kitu ambacho Hamisa Mobetto ameamua kucomment leo, ameamua kuzungumzia kwa upande wa Diamond Platnumz. Kwanza kabisa Hamisa Mobetto ni mwanamke aliyezaa na Diamond moja, lakini ni mwanamke pia aliyetelekezwa na Diamond mbili, na ni mwanamke pia ambaye ana maumivu ya Diamond kumkataa mtoto wake, hiyo ni tatu. Kwa hiyo ni mwanamke fulani hivi ambaye anamuelewa Diamond katika engo pana sana kuhusiana na malezi ya mtoto wake Dylan. Sasa kitu ambacho Hamisa Mobetto amekizungumza na pia ametoa tu kama ushauri kwa Zuchu, kwanza kabisa anatakiwa kujiamini, lakini pia amedai kwamba Zuchu kwa kipindi hichi anatakiwa kurelax, ale uzazi wake, ale vizuri, mtoto apate maziwa vizuri. Alafu kitu ambacho anatakiwa kukifanya zaidi Zuchu ni kumpotezea huyo mwanaume, yani kumpuuzia kabisa Diamond kama aliwahi kuwepo katika maisha yake, kwa sababu ukisema awaze aliye mtoto itamletea shida. Kwa sababu gani? Ukiangalia kile kitendo cha mama kumnyonyesha mtoto, unaambiwa ni kitendo kikubwa sana, ni kitendo ambacho kinaleta connection ya mama na mtoto. Kwa hiyo mama akiwa na huzuni inavyosemekana, na mtoto na yeye siku hiyo unakuta hana furaha. Kwa hiyo sasa mama ukilia siku zote unamsababishia mtoto wako na yeye kukosa amani, kwa sababu kumnyonyesha mtoto ni kwamba nyie mnashare hisia za kwa pamoja. Sasa Hamisa Mobetto amemshauri tu Zuchu kwa sasa hivi ya relax, lakini kitu kikubwa ambacho Hamisa pia amezungumza, amedai kwamba anashindwa sana kumuelewa Diamond. Katika wanawake wote ambao amewahi kuwa nao, basi tunaweza kusema labda wale wanawake wana shida, lakini Zuchu ni mwanamke fulani hivi ambaye ametulia, lakini pia ni mwanamke fulani hivi ambaye watu wengi sana huwa wanamsifia Zuchu. Hatujawahi kusikia Zuchu ana skendo yoyote ile. Hatujawahi kumsikia Zuchu yuko na mwanaume huyu na mwanaume huyu. Tangu Zuchu amejiunga na WCB Wasafi wakaanzisha mahusiano na Diamond, aliamua kutulia na mwanaume wake mmoja. Sasa kitu gani ambacho kinamhangaisha Diamond? Na unaambiwa mtoto wa Kizanzibari ana mapenzi vipi? Anapika vipi? Anajua kukatika vipi? Lakini mbona wanaume hawariziki jamani? Kila kitu Zuchu anacho, lakini Diamond bado anatafuta, anahangaika na hizi rangi nyeupe wakina Alia mara wakina Official Nana ni nini, lakini hatuelewi kitu gani ambacho kinamsumbua huyu Diamond Platnumz. Lakini tunaweza kusema ni kawaida ya wanaume. Siku zote wanaume wameumbiwa tamaa, lakini ukiwa mwanaume wa kujiamini, ukiwa mwanaume rijali, ile tamaa yako unaweza ukaizuia, lakini tamaa ya Diamond jamani ameshindwa kuizuia. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.